Unajua mimi nashinda na watu, yaani unataka kuniambia someone is seated somewhere to wait people to upload their things in the social media and then you get a content out of that. My friend, if you believe whatever people are doing in the social media is content, can you go and do that content? Iko nyang'ao ambayo haituliangi, sitaki kutaja jina yake. Kwa nyang'ao haituliangi. Jamaa anangojanga tu watu wakifanya kitu yao, anaenda anaanza kuzoom. Anaanza kucircle vitu hivi. Oh, sijui this is tomato paste. Oh, sijui. Huyu jamaa ameongelea Kenyan Prince miaka yote. Kenyan Prince is doing fake trending whatever. Fake money, printed money. Akakuja akaanza kuongelea Chuka Kenyan Prince. KP Kenyan Prince. Huyu mtu achokangi. Now the other day ameongelea jamaa anaitwa, huyu jamaa anaitwa Fred. Huyo colleague wetu anaitwa Fred. Not our colleague but he works in a different place, different location. Anaitwa DCI Fred. Akasema sijui nini, fake attack, sijui nini, amefanya ameweka sijui tomato paste. Kama unaamini tomato paste, can you go and do your thing? Wacha kuja kuambia, kwani wewe ndio unajua kila kitu nani? Wewe ndio unajua kila kitu. Time will come. Ndio uende kwa social media uniongelelee, utaje jina yangu in a negative way, my friend, kitakuramba. In fact, I did not receive it well. Nikiangalia ile kazi DCI Fred anafanya pale kwa Senior Dave, na wewe mtu uko hapo ni kukula tu ugali, kufinya tu ugali kama nyang'au, kujifanya vile wewe ni mwanaume, wewe ni mwerevu in the social media. If you believe watu wanafanya content, si wewe ufanye yako. Wewe unadhani mimi niko time ya kufanya content wewe? Unadhani nani, DCI Fred ako na time ya kufanya content? That guy's got no time to do content. Ni watu huwa wanamfuata collect whatever he is saying. Jamaa ameumizwa, wewe uko hapo unakaa chini unaanza kuchambua video yake. Nani? In fact, what is your work in this country? What do you do? Mimi have known you kuchambua vitu za watu tu, kuchambua vitu za watu tu. In fact, nikaa chini ni analyze wale watu umeongelea kwa hii social media ni wengi sana, hata siwezi hesabu. In fact, whatever you have been doing in that thing you are doing, au subscribers wote uko nao ni kuwadanganyilia tu, kuwadanganyilia tu, kuwadanganyilia. Unakaa chini unaanza kuzoom vitu. Time will come. Itakufikia na ndio utachambua. Time will come. Before you talk about anyone negative way in the social media, negative or positive, you'll actually have to call that individual. Without their consent, actually, kitakuramba. People have gone through a lot in this life. You do not know why someone anaishingi vile anaishi. Wewe unanga kazi ya kufanya hii Kenya. Wewe ndio namba one kuambia watu unanga kazi ya kufanya. But nikikuangalia ndio unanga kazi. You have to wait for people's content ndio uende ukachambue content zao. Na mimi bwana, si utafuta, siende mjengo ufanye mjengo. Si uko na mimi huko, si uko na muscles. Hebu tafuta kazi ufanye. Wacha kushinda kupima watu hapa bwana. We are not here to waste time. Actually, we are not here to waste time. Na kama kuna mtu anavuta bangi karibu na mimi, nasikia bangi inanuka, to be honest. Ni kama kuna mtu anavuta bangi karibu na mimi. Kama unasikia mtu anavuta bangi karibu na mimi. So what I'm saying is, before you talk about someone, mentioning his name for your personal interest, personal gain, ndio please watu pale kwa social media, can you seek permission from that individual? Because from that individual, because nimesema na I will repeat, kwenye hii Kenya inaenda, you reach to a place whereby before you talk about someone in a negative way or in a positive way, you have to seek permission. It's bad, and I always say it's bad, it's bad. Nimeona jamaa unakaa tu unachambua watu, unakaa tu unachambua watu, unakaa tu unachambua watu. Haunanga kazi, wewe ndio unanga kazi hii Kenya. Wewe ndio unanga kazi. Kwani nikuulize swali, mimi nauliza tu swali, cameraman. Kwani huyu jamaa anaitwa Senior Dave, Senior Dave yeye akienda amepata kesi?
Ameita askari afanye kazi na yeye. Shida yake iko wapi? Shida iko wapi? Asi hakuna shida hapo. Akikuja akiniita nifanye kazi na yeye, kama kuna issue aende aongee na wakubwa pale, kama ako area yangu. Aniite tukafanya kazi na where is the problem? Na yeye aamue kurekodi. Na mimi kwa mfano mimi sikatai kamera, where is the problem? Kwani lazima kila kesi ikuwe Citizen TV? Si lazima kila kesi ikuwe Citizen TV. Si lazima kila kesi ikuwe KBC. In fact, those bloggers, those YouTubers makes it easy for Kenyans to actually kukua educated in a way. Unapata unaogopa kufanya mabaya sababu anything can happen anywhere, na kuna unaweza kuwa ule mtu ameketi pale ananirecord whatever I'm doing. Kama niko hapa na katia msichana wa shule, ule mtu amekaa pale anaweza nirecord na aweke kwa social media. So makes people actually understand huwezi fanya kitu mbaya. I actually appreciate those YouTubers wenye wanafanyanga hiyo kazi. I want to appreciate, kuna jamaa alifanya kesi fulani ikasaidia pakubwa, jamaa anaitwa Eastern TV. Huyu jamaa anaitwa Samaritan. Alifanya kesi fulani ilikuwa ya watoto walikuwa wanatolewa bone marrow. Na hiyo kitu alisaidia sana tena pakubwa. Mwenye anapinga asimame. The same way yule senior Deba amefanya mambo yake akisaidiana na yule afande anaitwa DCI Fred. Someone somewhere na kitumbo yake akiwa anachambua. If you believe it's content bro, enda ufanye content yako. Tukutambue. Mbona wewe ndio ujue wewe ni fala. Kama ni content, siende ufanye. Siende ufanye. Jamaa nani anaitwaje huyo DCI Fred akichangiwa unapinga, unaanza kupazikwa. Na wewe unakaa kwa michango ya watu, unaenda kudanganya watu, unaongelea kama Prince. Unajua I've been watching your content bana. Na unanga content. Without you discussing other people's content, unanga content. Unangoja tu nani afanye kitu yake, nani unafanya, ngoja YouTube fulani upload kitu, uanze kuchambua, unanga kazi. Hiyo YouTube yako na kazi, wewe una kazi. Kama una believe ni content anafanya hiyo vitu ya askari, hiyo vitu, kama una believe Kenyan Prince pesa yake ni ya kuprint, enda print. Kama kuna mahali na print wangu, unashinda kusema jamaa anakaa fake life. Nonsense. If he's living fake life, can you go live that fake life? Fake it until you make it like them. If you believe it's fake life. Hiyo ujinga tuache bwana. And I will repeat, if you come to a time, if you have to talk about anyone, kama unataka kuongelea Enoch, kama hujampigia simu kitakuramba. Ni sawa, ni vizuri kukuwa na freedom of speech, freedom of doing whatever you have to do, but now hakuna freedom ya kuchafulia mwingine jina. Unakaa chini hivi unasema, sijui Enoch is being, since when? Enoch ni mtu ameenda through training bwana. Wewe unakaa chini na discuss afande Enoch. Uko na kichwa mzuri? Uko na kichwa mzuri wewe? Sitaki kutaja jina yako, unajijua. Who does that? Kuna mtu ambaye watu na vile you are the most hated YouTuber bana. You are the most hated YouTuber and I know that. Nonsense. Cannot mention your name. Siongei mingi. Siongei mingi.